And of course kwa upande wa mume wa Esma Platnumz, Jembe One, naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza alipokuwa akifanya interview pale Wasafi kuhusiana na ndoa yake na Esma, what's the first time walipoonana and something like that. Lakini pia kikubwa ambacho Jembe One alichokizungumza ambacho watu wengi tulikuwa hatukifahamu ni kuhusiana na Mama Dangote. Anasema Mama Dangote mara ya kwanza alikuwa hampendi Jembe One kwa sababu alikuwa ukimwangalia na muonekano fulani hivi wa uhuni uhuni fulani hivi, lakini pia tunafahamu kisha kuwa familia yenye uwezo kidogo, mnajiweza, mnavimpunga. So ukimwona mtu yoyote ambaye anaingia katika familia yako, most especially wanaume, unakuwa unajua kabisa huyu itakuwa amekuja hapa kwa sababu kaja kutafuta fedha, huyu kaja kumchuna mtoto wangu na ishu nyingine kama hizo, kwa sababu ni jambo la kawaida kuona Esma na mhonga mwanaume, na hizo stories zimekuwaga ni nyingi sana kwamba anakuwa anapata vijana wadogo wadogo, lakini anakuwa anawalelea. So kwa upande wa Mama Dangote hakuwaga amemkubali kabisa since day one mtu mzima Jembe, lakini as day goes on alikuja akamuelewa. So huyu hapa ni Jembe One akiwa akizungumza kuhusiana na experience hiyo ya Mama Dangote, lakini pia alizungumza kuhusiana na mara ya kwanza alikutana wapi na Esma Platnumz.
Kwenye familia kuna mawifi, kuna mashemeji, kuna wakwe. Tukienda kwa wakwe zako vipi?
Nashukuru Mungu kwa sababu mama since tunaanza mahusiano kama kidogo alikuwa nielewi hivi.
Chezea Mama Dangote.
Alikuwa anaona kama kijana fulani hivi. Unajua hata ukiniangalia kwa muonekano mtu anaweza kujaji kwamba huyu kaka huyu anaonekana muuni huyu. Lakini
Kaja tu kwa ndugu yetu.
baada ya kuanza kuishi na mama watoto mpaka ikafikia time sasa mama mwenyewe anahisi akaona kweli huyu mtu anampenda, yes.
Anampenda.
Na mimi sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu kuonyesha kwamba mimi nampenda, no. Ila nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu kwa mke wangu.
Na siku zote wanakwambia jicho la mkubwa halidanganyi.
Na moyo wako ndio umebadilika.
Yeah.
Vipi kuhusiana na mashemeji?
Kabisa.
Of course mashemeji pia ndo nyinyi mpo hapa, tuko sawa.
Ndio tupo hapa.
Tuko sawa alhamdulillah.
Okay.
Yeah. Kwa mara ya kwanza kabisa mimi na mke wangu tulikutana pale kwa Juma. Ilikuwa kwa Jux, tulikuwa tuna session, ilikuwa na Mavokali. Kwa hiyo alikuwa amekuja pale, walikuwa na nakumbuka ilikuwa kuna promotion ilikuwa wanafanya si ya 4 kitu kama hicho. Ndio walikuwa wamekuja pale. Yes, kwa walipokuja pale ndo mimi nikawa nimemuona bibi kwa sababu tangu huko nyuma nilikuwa nampenda, lakini sasa nawaza nitamfikia fikia vipi.
Tangu nyuma kumbe ulikuwa unamwazia.
Ya kabisa.
Ukaona nitamfikia fikia vipi? Kwa kwenye promotion ya 4 ile 4 ndio mlikutana pale kwa Juma Jux.
Bei 4. 4 imezaa matunda.
Ilikuwaje kuwaje ukamfikia yani na ulipataje pataje?
Ikichuma mpaka ukiingie.
Ikichuma mpaka ukiingia kidogo mtihani unajua eh? Ulimpataje pataje?
Sasa watu tumekaa pale, huyu alifika, alikuwa yuko na rafiki yake. Kwa alipofika pale, mimi nilikuwa nimekaa pembeni kabisa. Akawa sasa amekuja kwa sababu alikuwa ametoka beach, kwa akawa na michanga. Kufika pale akawa analalamika sasa, no, ile michanga ile ya beach ile.
Amechanganyikiwa.
Michanga bichi.
Ya, kwa sasa akawa analalamika, yani mimi michanga hii, mimi michanga sio itakuwaje kuwaje hapo. Mimi nikamzoom, nikasema huyu ndo mimi nampendaga huyu. Leo inabidi nichukue credit zangu hapa. Nikatoa kitambaa nikamwambia chukua, akakipokea.
Kama sharukani tena.
Yes, akakipokea. Kwanza alipokipokea akahamaki. Nikamwambia jifutie tu sijali. Akachukua, akajifuta, akanipa, ndo tukaanza story sasa.
Kuwasiliana kitambaa tu imemponza mwana.
Kitambaa kimezaa kimempoza mwana.
Baada ya hapo akawa sasa yuko busy na mambo yake. Umeona, mimi nikaa sasa na mimi niko na Mavokali pale. Sasa nikamwambia Mavokali, yani leo kwa mara ya kwanza bibie nimeongea naye. Akaniambia sasa meneja hapo usilembe hapo, ndo wakati huo sasa.
Mavokali mpambe.
Ndo wakati huo. Nikasema sasa unajua shida ni kwamba nimempa kitambaa, ashajifuta na yuko busy na rafiki zake.
Kakirudishe.
Mimi sasa namfuata, akaniambia usiogope meneja, nenda. Sasa bibie nikawa kile nikimsogelea ananihama. Nikienda kushoto naenda kulia. Sasa baadaye tukawa tumekaa mbali mbali kidogo, akaja Onesmo.
Bouncer.
Onesmo Bouncer Diamond.
Yes. Akamwambia nyinyi mbona mmekaa kama wauza dagaa humu, umeona? Esma mbona uko huku naye uko huku? Hatuna vinywaji. Onesmo akaenda akachukua kinywaji akatuletea pale. Kwa hiyo nimekaa mimi huku, Esma hapa. Kwa hiyo naye Onesmo amechangia. Kwa hiyo baada ya pale tukaanza tuko karibu, tukaanza story na nini. Umefuata nini hapa? Nikamuelezea, wewe ndio meneja yake Mavokali. Nikamwambia ndio. Sasa pale ikabidi nitoe simu yangu nikamuonyesha nyimbo za Mavokali na nini.
Muonyeshe. Naambia usinichukulie kinyonge.
Ya, baada ya pale sawa basi nashukuru kukufahamu, haina noma.
Sasa nikawa nawaza huyu dada namuombaje namba? Yaani mimi nampenda, kumwambia nashindwa, Mungu wangu natetemeka, yani niko hivi. Baadaye akaniambia mimi nimechoka, naomba nataka nikalale. Kuna kulala tena. Okay.
Nataka aendelee kubaki mpaka asubuhi.
Sawa.
Ehe.
Nikasema mimi siondoki. Akapandisha juu kwa akaenda kupumzika. Sasa pale niko na rafiki yake ndo akawa anaongea ongea sana, anapiga story na nini na wenzie sasa. Sasa Mavokali akawa amekuja akaniambia yuko wapi Esma? Nikamwambia kaenda kulala. Aya, ushaharibu.
Jaribu.
Nikamwambia basi tusiondoke mpaka ashuke. Umeona? Kweli tuko kwa Jux hapo.
Hapo hapo bado mko kwa Jux.
Tumekaa kama 1 hour. Akashuka sasa. Nadhani ndio muda kama anaondoka hivi. Akashuka. Kwa alivyoshuka mimi nikamwambia Esma, naomba nipatie namba yako. Akaniambia namba? Nikamwambia yes. Nipe simu yako. Nikampa simu, akanipa namba ya dukani.
Vitambaa.
Umeona?
Esma ukampa namba ya les
Ya
Dukani.
Namba ya dukani. Sasa namuonyesha Mavokali, bwana nimepewa namba. Akaniangalia akaanza kunicheka.
Hata mimi ningekucheka.
Nikamwambia sasa mbona unanicheka? Wewe namba ya dukani hiyo mimi toba. Nikamwambia anyway, kama ya dukani nitajaribu tu kumtafuta nione itakuwaje.
Jembe, ngoja kwanza hapo hapo. Yaani manake baada ya kupata namba yake ndio ukaanza kesho yake ukaanza tena ku
No. Kama siku tatu nne hivi. Unajua of course mimi nilikuwa na ile munka, nilikuwa mimi nampenda.
Ukapa game.
Nikisema nilembe hapa nitapoteza.
Utapoteza. Okay, siku ya kwanza unamwambia bwana Esma mimi nakupenda, alikujibu jibu gani wewe?
Kwanza aliniambia, nakumbuka nilimwambia Esma mimi nakupenda, akaniambia asante. Alafu nikampigia.
Eh?
Akaniambia wewe usinisumbue. Nikakata simu.
Akakata simu. Ai.
Sasa kuna siku moja ndo ambayo ilifanya mpaka mimi kabisa nikawa nimekata tamaa. Ile siku wallahi siwezi kuisahau kwa sababu iliniuma.
Eh.
Nimempigia kapokea. Niambie. Nikamwambia nimekupigia vipi, unaendeleaje? Akaniambia kaka wewe nisikilize vizuri.
Unachambwa sasa.
Nikamwambia kulikoni? Yaani nimempigia simu kwa mapenzi tu.
Eh, eh.
Kulikoni? Akaniambia kwanza mwisho na mwanzo alikopiga simu yangu.
Mama.
Jini limepanda.
Mimi mume wangu ametrack simu yangu.
Eh.
Kwa hiyo anaona simu zako.
Mume wake yupi?
Sasa mimi nikasema mume wako tena yupi? Ndio nishakwambia tena ushike adabu yako na usinipigie simu. Nikamwambia Esma uko sawa? Akata simu. Sasa nikamwambia rafiki yangu bwana nimejibiwa hivi. Lakini machozi yananitoka hapo na nikawa nalia kabisa.
Ah, maskini shemeji.
Pole, wakati huo Jembe
Nikasema kuanzia leo huyu simtafuti
Mm. Tena.
Tena.
tena. Yes.
Maana sio kwa kichambo hicho.
Ikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne niko na message yake.
Tena yeye.
Akaandika hivi, we kiumbe.
Muongo dada, eti we kiumbe.
Ushamisi tena.
Na mimi nikasema sijibu.
Eh.
Na ukakaza.
Akatuma ya pili, we kiumbe.
Eh.
Nikamwambia mambo mzima, mzima.
Eh.
Nikamwambia kulikoni, kuhusu nini? Nikamwambia wewe Yusuf umenijibu hivi. Akawa ameshasahau. Mimi nimekujibu wewe hivyo lini? Nikamwambia wewe si umenijibu mimi hivi na hivi, wewe mume wako sema gani vipi? Akasema no, nilikuwa na mood mbaya.
Mm.
Tutaongea baadaye. Kwa hiyo tukaenda hivyo tunawasiliana nini. Baada ya hapo mimi sikukaa sana, tukaniwasafiri na Mavokali kwenda Malawi. Sasa Malawi kule sasa nadhani ndo mapenzi yalipoanza. Sasa nikaona sasa yeye amekuwa sasa yuko serious.
Mm.
Mimi nilikuwa naona kabisa kwamba labda bado ni rafiki.
Yes.
Yes, kumbe ndo yuko serious.
Ndo kaingia.
Yeah.
Yeye sasa bibie.
Yeah, yeye sasa.